Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachotaka kukieleza watazamaji wapendwa, hasatan kwa mji wetu huu, kwa sababu ofisi yangu iko hapa Mombasa, ni kuwa ukiingia katika social media au message, aidha kwa WhatsApp au kwa TikTok, Instagram, sijui niwaambie vipi ili muamini, ni kuwa maswali yanayokuja 90% ni kuhusu masala ya kijamii, hasatan ndoa. Ni mwanamke yuauliza, ni mwanamume yuauliza, ni mwanamke alalamika, ni mwanamume alalamika, ni mwanamke ashtaki, ni mwanamume ashtaki. Maswali mengi ambayo licha kusema unaweza ukayajibu yote, hata robo yake huwezi kuyajibu, na mengine hasa hayajibiki kwa sababu ni maneno yanayohitaji maelezo. Lakini njia rahisi ni pale tunapotangaza kuambia tuko na mafundisho, tuko na office ambao twafunza watu, njoni musome, njoni tuwafahamishe. Tunapoeleza kwa mfano ndoa yenye furaha, pale tuweza kuyazungumza mengi na yale maswali yako yakajibika. Na kama vile unavyochukulia umuhimu kwa afya yako, unavyochukulia umuhimu pambo lako kama ni mwanamke, unavyochukulia umuhimu kazi yako, maisha yako ya ndoa ni muhimu zaidi, maana ni maisha yale pia. Jinsi ya kuishi na mke, mtakavolea watoto, yale pia ni maisha, yape umuhimu. Haya mengine wayatolea pesa nyingi wewe, lakini msirudi nyuma mnapoitwa kwa mafundisho, ikiwa kumewekwa kiwango. Mbona hizi kiwango au pesa mwona ni ngumu kutoa endapo ni mafundisho ya dini yenu? Mbona kwingine huwa ni rahisi? Yaani hiki ndio kilio changu. Tumefungua ofisi wallahi, sababu moja ni jamii yetu, tupunguze zile kesi kotini kule, watu waje tupate kuwafahamisha. Lakini la kustajabisha, wakisha kuona tu pale kuna malipo, Allahu Akbar, huwa wao waona la, sasa bora tukose yote, lakini tukialikwa kwenye sijui party ya fulani, sijui kuna kupamba, sijui kuna kufundishwa hina, watu watatoa paka maelfu 10. Mimi nimetangaza kwamba Jumamosi nitakuwa na klasi ya watu 10 peke yake. Na maana kusema watu 10 ni nafasi haitoshi mwanzo, pili ni kwa sababu ya kuogopea kugharamikia muda wangu na vingine nitakavyo, kisha watu wasije. Lakini nikisema watu 10, wakija watu wawili watatu tutafanya. Lakini message ambayo nataka ifike, sisi si wa kweli, sisi hatutaki kujua wala hatutaki kufunzwa, sisi tunataka maneno mengi. Lakini kama kweli tunataka, ilikuwa mimi ile nikitangaza juzi iwe tayari watu 10, hakuna nafasi tena, watu washapiga simu, mimi nitalipa, nitakuja nishiriki na mimi nisome. Lakini ukiona yani leo siku ya tatu hakuna mtu ampiga simu wala message, ni kuonyesha sisi hatupo serious. Hili ni lazima tuambiane. Wallahi kuna watu kila mmoja ana mawazo yake, hiyo ni khiari yako vile utakavyofikiria wewe, lakini ninachosema ni kuwa jamii yetu hatupo serious katika kutaka kujua mambo yetu, na ikiwa hatutaki kujua, matatizo haya hayatoisha, yataendelea hivi hivi. Mtu anaweza kusema labda mbona msifanye muhadhara bure? Kodi holi, ita watu, niambie Sheikh Yusuf nakualika, nitakuja kufanya muhadhara bure kuhusu ndoa. Lakini mustake sisi tuwenye kupanga mihadhara, wataka mimi nikodishe holi, mimi nilipe holi, viti, nitoe maspika, nifanye kila kitu, kisha haifanywi hivyo kabisa. Na ikiwa mtasema ni sisi kuwa hatutaki, semeni pia. Lakini hii jamii ni yetu sote, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.